Daima amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, ameshika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kulinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Imba daima, haleluya, sote Yesu tauona. Tazama tu, haleluya, wokovu wake wa Bwana. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Mungu wetu tena na Baba yetu, tunakushukuru. Tazama Bwana, tangia tumekaa umetuhudumia kupitia kwa mapengo mbalimbali, na Bwana imekupendeza ni wakati wa kusikia na kupokea kutoka kwako. Bwana, ninaponena na watu wako, nitumie kama chombo chako. Roho za kupinga neno na roho za usingizi uachiliwe wakati wa neno, ninaziondoa ndani ya anga ya watu wako. Bwana, wafungulishe masikio yako ya ndani ya rohoni, ili Bwana wakapate kupokea na kusikia kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa wageni, majina yangu ni Mchungaji Gloria Mwadeghu. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu Kristo ni Mwokozi wa roho yangu, na kwa neema ya Mungu niko mahali hapa katika huu mtaa wa Kwa Punda, na nimeendelea kumwona Mungu mahali hapa ninapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu za Baba Askofu. Tulipomaliza huduma jana pale Cathedral, aliweza kutoa salamu ili tukirudi hapa kwa makanisa yetu tukaweze kuwasalimia. Mmezipokea? Amen. Katika neno letu, somo lile ambalo tumesomewa, naona neno kutoka katika kitabu cha Yona sura ile ya 3 mstari wa 10, alafu tukasomewa pia Yona sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho. Tunaona ya kwamba hapo kwanza Yona akawa ametumwa akaweze kwenda kutoa ujumbe kwenda Ninawi. Lakini katika mambo hayo yote tunamwona ya kwamba akagairi na akakataa kutenda venye Mungu alivyokuwa anamtuma. Na kwa sababu hiyo ndio unaona tukisoma hiyo chapter 1, chapter 2, chapter 3, hapo ndio tufikie katika huo mstari wa 10. Tunaona neno linatuambia kwamba Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mabaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo Alisema atawatenda asilitende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chapter 4 anasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sio hivi nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe umungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari huu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki kichwani, hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao haukufanya kazi wala kutosha, uliumea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuwahurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasiweze kupambanua katika mkono wao wa kulia, mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufuga wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya nimeipatia subheading, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka kunena naye kupitia kwa neno hili ambalo Bwana amenipatia nikaweze kunena nanyi, ya kwamba mara nyingi tunapitia, tunatenda mambo, tunaingia katika hali ambayo si hali ya kuwa katika usawa. Tunaona from the word go at your time, ukisoma kuanzia chapter 1 hapo utaona Yona alikuwa ametumwa na Mungu akaweze kwenda Ninawi, kwenda kuambia ya kwamba wagairi waache matendo mabaya yale ambayo alikuwa anatenda, lakini yeye akakataa, akatafuta njia nyingine, akakimbilia kwenda Tarshish. Alipokuwa katika hali hiyo, tunaona kwa sababu macho ya Bwana inaona na inamulika kila mahali, tunaona akiwa katika merikebu ama meli, Bwana akamtembelea mahali pale kupitia katika dhoruba ya bahari. Na alipokuwa mahali pale, watu wakaanza kuulizana, kwa nini mabaya hayo yanayotupata? Kama sisi hivi tunapoona mkasa ambao unatupata katika maisha yetu, ama maisha yetu yanapokuwa yanaenda katika njia sizo za kumwelekea Mungu, tukikataa kutenda matendo yake na mapenzi yake, basi wale waliokuwa mahali pale tunaona ya kwamba wakapiga kura na kura ikamwangukia Yona. Akaulizwa, wewe ni mtu wa aina gani? Akasema yeye ni mtu anayemcha Mungu na anakimbia kutoka kukataa katika ile huduma aliyokuwa amepewa aitende. Na akaulizwa, sasa tukufanye nini? Maana tunaangamia.
Ninachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine tunaweza kuangamia kwa sababu ya mtu mmoja, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayetupenda, tunaona anaturehemu. Na katika hali hiyo yeye mwenyewe akajitolea mhanga, akasema nitupeni kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa katika hali hiyo ya kutupwa, Mungu akatayarisha, kwa sababu alikuwa roho ile isipotee, akatayarisha samaki na akammeza, na akakaa katika tumbo la samaki katika siku 3. Tunaona alipokaa mahali pale tena akamwomba Bwana, na katika hali ya kumwomba Mungu, Bwana akasikia maombi yake akiwa pale pale katika tumbo la samaki, na akaweza kuamrisha samaki amtapike. Ndiposa akatembea akafika mahali pale, mahali alipokuwa, sauti ya Bwana ikamjia kwa mara ya pili, na pale akatii, akaenda. Kabla hakuingia kwa ule mji, akaanza kutangaza yale Bwana aliyokuwa amemwambia akaweze kuyanena. Katika hali hiyo tunaona Mungu akagairi kuacha yale mabaya, makusudio yale aliyokuwa ametenda, anataka kuweza kumaliza ule mji ili usiweze kuwa, kwa sababu ya dhambi na matendo yale yaliyokuwa ni machukizo, yaliyokuwa machukizo machoni pa Bwana. Mungu akawarehemu. Ndiposa katika huo mstari wa 10 hakuweza kutenda hayo mabaya. Yona alipoangalia tena, kwa sababu alikuwa amejua kwamba mji ule utaweza kuondolewa, akarudi. Ndiposa katika hiyo chapter 4 mnaona ya kwamba akasikia kukasirika na akawa amepandwa na hasira kiasi cha kwamba akasema yeye ni heri afe asione ule mji ukiendelea. Hii inatufundisha nini? Sisi kama Jona huwa mara nyingi, ama Yona, huwa tunagairi matendo ya Bwana. Instructions zile Mungu anazotupatia hatuzitii. Ndiposa tunaona tuko na prototype of Yona wengi katika maisha yetu na katika dunia hii, kwa sababu wanaenenda vile roho zao zinapowapenda wafanye. Bwana anataka sisi tukiwa ni watoto wake tuwe ni watu wa kuabudu, ni watu wa kutii. Kama from the word go Jona angekuwa ametii, asingekuwa amepitia yale aliyokuwa yamepitia. Pengine ninaongea na mtu hapa katika congregation hii, kunacho kitu ambacho Mungu anakuambia uende, lakini wewe unasimama kidete, unasema Bwana, mimi kama uishiavyo sitatenda jambo hili. Bwana anataka utoke mahali ulipo ili ukapate kuweza kumtumikia, kwa sababu amejaa neema, amejaa huruma. Ndiposa tukiendelea hapo anasema yeye si mwingi wa hasira, yeye si mwepesi wa kuchukizwa, bali anataka tushuke tukaweze kunyenyekea mbele zake na tujitenganishe na matendo yale ambayo hayampendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa example hapo. Yaani Mungu akikutoa katika hali hii, anaenda anakupatia solution ya hali hii. Anakupima imani yako, anakusimamishia kama ni mahali kwa ukuta unashikilia, alafu unakuta ule ukuta unakuwa demolished. That's what he did katika hii story. Tunaona aliinua mtango, kisulisuli kilipokuwa kinataka kuja na jua kumpiga, akampatia ile, akatamani, akafurahi. Lakini that duration ya furaha ilikuwa short lived. The same with us. Matendo yale tunatenda, tunaona hapo ndipo tumefika, tunaenda tunashikilia, alafu kesho unakuta hakuna. Akaanza tena kukasirika. Alipokasirika, Akaanza kusemezana na Mungu. Hata nasi wanadamu wa 21st century, Mungu ananena na sisi. Anapokutendea jambo alafu liondoke, ama anakukava, anakwambia nitakufunika na uvuli wangu, jua halitakupiga wala miale ya moto haitakufikia. Alafu anarudi anakuachilia kidogo, aone venye unataka, venye utakaa, venye reaction yako itakuwa. Ndivyo hivyo sisi tulivyo sasa, kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba tusikasirike, tusitamani roho za premature death. Maana hapa huyu tunaona hapo anasema alitamani kufa. Ukienda tena ukifika huo mstari wa 8 pale alipokuwa ameanza kupigwa na jua, akasema basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, ukampiga Jona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa akisema ni afadhali tufe. Ukisoma huo mstari wa 8. Sisi pia mara nyingi tunafanya hivyo. Tunapofika ukutani pale, tunapokosa kupata njia ile ya kumwendea Kristo na kumjua na kumtambua na kukaa katika hali ile ambayo inatakikana, mara nyingine huwa tunafikia pale. Bwana anataka tujirudie, kwa sababu ni Mungu wa huruma, amejaa neema. Anasema niite, njoo kwangu, njoo, kwa sababu ya yale unayoyapitia, iwe ni ndoa, iwe ni mambo ya financial stress, iwe ni magonjwa. Umeenda pale kwa daktari, umeambiwa hautaona kesho yako. Jua ya kwamba leo nawahakikishia ya kwamba Mungu ako pamoja na nyinyi. Katika hali hiyo ya pito ama pigo lile unalolipitia, Bwana yuko tayari. Tunamwona huyu mwenzetu hapa, yeye alitamani that spirit of premature death iingie imfyeke kwa ghafla, lakini Bwana akaendelea kusemezana naye. Mungu naye anasemezana na mioyo yetu, anasema njoni kwangu, njoni kuna usalama. Kimbilieni kwa Yesu, kuna usalama. Mambo yale ambayo Bwana anatuambia tumtendee ni huduma kwa ajili ya mahali hapa kwa Punda, ni huduma mahali pale kwa community, mahali tunakoishi, mahali tulikozaliwa, mahali tulikooleka. Bwana kunayo kazi aliyotupatia tukaweze kufanya, kama vile Yona alivyokuwa Mungu amemwamuru akaweze kufanya. Mungu hafurahishwi na mtu wa hasira. Mswahili akasema hasira ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa wewe ni mlokole ama ni mtu ambaye umeokoka na ndani yako unamjua Mungu, unamtambua Mungu na unakuwa na hasira kama vile Yona, Bwana anakukanya, anakuambia toka hapo uingie mahali ambako kuna amani. Maana hasira itakufanya upate ule mtango ule umee kwa 24 hours, alafu the following night Bwana tena anaachilia huu linaukula, unakuta tena umebakishwa mahali palipo plain. Tunahitaji security ya Mungu katika maisha yetu, ikiwa tutamtumikia kama vile wapendwa walivyochagua fungu jema la kuwa walei, Bwana atasimama na sisi. We don't need to be here. Kunacho kitu ambacho Mungu anataka umtumikie nacho, ambacho tangia Bwana amekuwa akikunenea, na ndiposa unaona hauna breakthrough kwa sababu umemwekea Bwana, unakimbia. Anakwambia nataka nifike pale Checkers, pale huwa tunapata mapolisi. Wewe una decide unaenda upande huu chini, unaenda kuvua samaki na wavuvi, na hiyo sio karama Mungu aliyokupatia. Kila mtu.
Hapa amepewa special assignment yake na Mungu na karama yake ya kumtumikia Mungu. Hapa kwa Punda tukijiinua, kila mtu aki-identify kenye special gift aliyopewa na Mungu. Huyu yake ilikuwa ni he was a messenger. Alikuwa amepewa kupeleka ujumbe. Mimi sijui yako mchana wa leo, ile Bwana amekupatia ambayo unayotaka ukaweze kumtumikia mahali ulipo. Maana usipomtumikia itakutesa. Unaweza kosa kuingia kwa tumbo la samaki. Unaweza kosa kufanya yale vile huyu alivyofanyiwa, lakini Bwana akapendua meza, ukaanza kuona maneno hayaendi, uendelee mbele. Uko mahali pale una mark time, unasema ni hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo hivyo. Bwana anataka utoke pale kenye alichokuambia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa anaitwa na Mungu, alipokuwa pale akichunga kondoo, aliambiwa nini? Aliitwa akaanza kusema yeye ni kigugumizi. Yeremia naye alipokuwa anaitwa na Mungu akatoa sababu zake. Na sisi kama hawa watu watatu wanne ambao nawataja hapa, we have lame excuses zile tunapeana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuingia kutunza masaa yale ya Mungu, kuingia katika nyumba yake, tunafanya, unaamka, unafanya, unafanya. Hata unaambiwa hata watu wameimba wimbo wa kwanza, ndio unaingia bathroom. Ukifika hapo unakutana tunatoa sadaka. Hapo kweli unapokea baraka, unaenda nyumbani na leftover ile tumebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tukaweze kumtumikia pasipo kukimbia uso wake, pasipo kudivert njia ile Bwana anayotaka tuelekee, ambayo ni njia ya wokovu, kuacha yale yote tuliyo nayo ili tukapate kuona wokovu wa Bwana katika maisha yetu. Mahali palipo na utumishi hakukui na maneno na manunguniko. Hakukui na hasira kama huyu Yona alivyokuwa. Hakukui ya kusema mimi ni kigugumizi, nikisimama pale niko na phobia ya kusimama mbele za watu nitatetemeka. Ikiwa Bwana anakuita ufanye kazi yake, inuka utoke mahali pale uko ukaweze kumtumikia Mungu. Maana Mungu amekuhurumia, anakupatia siku za kuishi ili angalau umfanyie kitu kimoja tu kiwe ni kumbukumbu katika maisha yake. Na mnajua tunapomfanyia Mungu kazi, Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alipokuwa amekaribia kufa, alimkumbusha nabii Isaya kenye alichokuwa anamtendea Mungu. Wewe kama Mkristo wa sasa, ambaye wewe ni mmoja wetu ama mahali ulikotoka, unamtamkumbusha Mungu na nini? Amekuhurumia, amekupatia second chance na hata ile last chance, lakini unamwambia naona hapa mimi sitafanana na fulani na fulani. Mungu hataki ufanane na fulani, anakutaka vile ulivyo wewe, anakutaka vile ulivyo na ujiachilie kwake. Unapojiachilia hapa, tutakuwa na ushers, tutakuwa na intercessors, tutakuwa na kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki ibada bubu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchangamke, tukue na kwaya. Hata kama hutamtumikia kwa kuenenda kama vile unapigaka lapo hapa nikienda kupelekea watu habari njema, basi njoo umtumikie Mungu na sauti yako. Hiyo sauti ninaidai hapa. Beno Oudu yuko hapa, atatoa hizo services ili ibada ya mke wake iwe ni ibada nzuri ya kufana. Beno hatuna kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuna mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama juzi wakaniambia, Mama Millicent, tunataka tuanze kwaya sisi. Mama mchungaji wasemaje? Nikamwambia hiyo nawapatia go ahead, lakini hatuna mwalimu. Bwana ametuletea mwalimu, hata kama ni siku moja. Amen. Nimekuwa kama vile John alivyokuwa anaambiwa.
Wapendwa, tukitambua hizo karama ambazo tunatakikana tumfanyie Mungu, Mungu atatuhurumia na tutaona tukifika mbali, maana mwisho wa Yona hakufa, bali Mungu alimhurumia na akampa uzima, akampa second chance ya kuendelea kumtumikia Mungu. Wakati uliokubalika ni sasa. Sijui ni nini inakuzuia, sijui ni nini umeshikilia. Bwana anataka umtumikie. Tukiangalia taifa letu vile maneno yanavyoenda, unasema Bwana, kesho tutasikia kitu gani? Lakini wacha niwaambieni, tuendelee kumngojea Bwana. Bwana akiwa pamoja na sisi na tukitii bila kugairi, Bwana atasimama nasi. Akituambia ombeni, sisi kama kanisa tutaomba. Tumwambie, angalia ekonomi ya Kenya, angalia yale maneno tunayoyasikia, na Bwana atashuka, atahurumia taifa hili, kwa sababu Mungu wetu ndiye mtetezi, atatutetea na atatukomboa katika mahali pale tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mnapotafakari haya maneno ambayo nimenena nanyi, wacheni Mungu akaitwe Mungu katika majira yenu. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit.
Basi tusimame kwa ajili ya kuikiri imani yetu ya mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana, amen. Bwana Yesu akawe nanyi. Basi tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Basi kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Twende ukurasa wa 26, article 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti ilivyo kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako ijaze dunia yote. Tupate sala ya siku.
Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya 16 baada ya siku ya Utatu, ukurasa 596. Ee Mungu mfalme wetu na mpenda watoto, Unawataka wote wanaotaka kurithi ufalme wako wawe kama watoto wadogo. Uyafunue macho yetu, uimarishe imani yetu na utiifu wetu kwako, kwamba tukiacha udanganyifu wa anasa za ulimwengu huu tuweze kubeba msalaba wetu na kukufuata wewe kwa uaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Sala ya kuomba amani, tutasoma ile ya pili. E Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili tukitumanie ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wote, kwa uweza wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya usiku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupate pambio kidogo. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ukurasa wa 30, Article 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu. Kwa wema wa kanisa lako takatifu, twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya Mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Basi tunyamaze kimya, kila mtu azidi kutafakari kuwa Bwana. Ikiwa kuna jambo lolote, ni wakati sasa unaweza kulipeleka kwa Mungu. Tujiombee. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
Yaani kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupate wimbo wa kutoa sadaka zetu. Wimbo wa 46. Tusimame sote.
Utalia. Moja. Kuja. Nikupatie pesa? Hapa mbele ya watu. Sina pendo kaenda. Shika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya kipindi cha leo Bwana. Tazama Bwana, kila mmoja kulingana na maandiko yako kwamba tukalete Bwana zaka kamili katika nyumba yako, ili Bwana tukawe na chakula katika nyumba yako. Tazama Bwana, ametimiza maandiko hayo, nami Bwana ninamweka mikononi mwako. Roho yule ambaye wakija wa kuharibu, kuja kuharibu baraka zetu na hata baraka zake Bwana katika njia yoyote, kupitia kwa 10% ambayo ametenda, wache ikanene mema, ikanene baraka, ukamfundishe baraka za mbinguni, baraka ulizojalia Isaka, Yakobo, zikawe juu ya maisha yake na nyumba yake Bwana, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu.
Mzee Noah. Ya. Jambo.
Wacha Bwana ikanene mema, na Bwana ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini.
Mzee Noah. Unatoa sadaka?
Itakuwaje akija mwenyewe tena, itafurahi dunia. Yesu Kristo ndiye Bwana wa kiume pia pia. Tokeni wenye kulala, tengezeni taa zenu na ukosa mafuta, hukumu mali yenu itakuwaje akija?
Mama Stata, acha kunichekesha. Mpaka nasikia kucheka. Shona bora kafadhali na kuwekea kanisani. Bora kafadhali.
Itakuwaje akija? Akija mfalme, itakuwaje akija?
Bwana Mungu, vilivyo vyako twakupa wewe. Asante kwa yote umetenda katika kanisa hili, hata kila mmoja uliyembariki na kuweza kutoa sadaka yake kwa kanisa hili. Wewe Mungu unaye bariki, kawabariki watu wako kwa imani wanaonyesha kwa ajili ya kuingia kanisani kukuabudu. Kawalinde na nyumba zao na watoto wao na mali yao na kazi zao, ili Bwana Mungu napokutolea Bwana, wengine hata kwa M-Pesa wametoa, wengine njia mbalimbali wametoa, hata kujitolea katika huduma hii. Kila mmoja aliyeingia na imani ambayo amekutolea sadaka yake kwa kanisa, Bwana pokea Bwana, kwani tunakuomba tukijua unatuona na utatenda kadri na mapenzi yako. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha ibada hii ya leo, maana pasipo ninyi tungekuwa tunahubiria viti. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki wale ambao mmetoka makanisa mbalimbali, mkaweze kupeleka salamu zetu za hapa ACK kwa Punda. Na tena tumewakaribisha tena na tena, mje muwe mnaabudu nasi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya mchana mwema. Tazama Bwana, tumeingia, tumeanza ibada yako, umenenda nasi katika kazi zote hiyo Bwana, na hata kufikia mahali tumefika ni Ebeneza. Asante Bwana kwa mambo mengi ambayo umetenda.
Bwana, ni wakati umefika, tunaenda kuungana, kila mmoja akirudi kwake. Naomba Bwana, wanapotoka katika kanisa lako, wabariki Bwana, ubariki watu wako. Iwapo wameingia na mahitaji Bwana, ukapate kuwahudumia jinsi upendavyo. Bwana, mikononi mwako ninawaweka. Wiki iliyo mbele yetu Bwana, ukatembee nao. Wacha uwepo wako ukawe juu yako, ukawe pamoja nao, na kazi zote zao wanazofanya Bwana zianzie kwako na zimalizikie kwako. Na kwa ajili hiyo Bwana Mwenyezi Mungu wabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu waangalie kwa wema wako na kufadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wako kwa kuwapa amani. Baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Neema.
Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo wa 207. Tusimame. 207.
Bwana Yesu asifiwe. Leo vile tumefurahia nyote, mmetupongeza kwa mambo mengi, nasi tumeandaa kitu kidogo kwa ajili ya baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapa tutaosha mikono, tutafanya maneno. Karibuni nyote.
Fanya maneno.